Asalamu alaikum. Tumerudi tena katika soko kubwa la Mwanakwerekwe. Hili mimi naliita ni five star market, ni soko lenye hadhi ya nyota 5. Kuna hoteli za hadhi ya nyota 5, lakini hili ni soko lenye hadhi ya nyota 5. Ukamilishaji wake ndio unafikia fikia mwishoni. Ujenzi unaendelea usiku na mchana, kazi zinafanyika hapa, watu hawalali, kazi zinakwenda moto moto ili kukamilisha soko hili.
Kwa sasa mkandarasi amefikia 80% kwa hatua hii tunayoiona, na hii ndo last floor ambayo sasa hivi yuko katika maandalizi ya beam. Anasuka beam ili tuweze kuweka trench ambazo tutaziona pia, ambazo tayari ziko site na zinaanza kuwa molded. Tunachotegemea, mkandarasi kimkataba tayari ameshamaliza muda na ameomba muda wa ziada ambao ataweza kukabidhi soko hili tarehe 31 mwezi wa 3. Kwa hiyo tuko katika majadiliano kuweza kumpatia muda huo ili kuhakikisha ni kweli na kuweza kutii ule muda ambao ameuombea.
Soko haya sasa hivi yako katika hatua za kumalizia, na ni azma ya serikali kwamba tuweze kuwaondosha wajasiriamali wote ambao kwa sasa wana changamoto ya kukuweko kwenye soko letu la muda, ambao watatakiwa waingie humu ndani katika kufanya biashara zao, katika kufanya mazingira, katika mazingira mazuri na bila kubughudhiwa. Lakini pia matarajio yetu kwamba hata zile changamoto ambazo ziko kwa barabarani, wafanya biashara wote watatakiwa kuingia humu ndani na kuweza kuweka mji safi. Soko hili likimaliza, tunategemea kwa wastani wa wajasiriamali 5,000 wataweza kuingia humu kwa wakati mmoja, na hata ule utatuzi wa changamoto ambayo ilikuwa hatuna parking ya kutosha, kutakuwa kuna parking za kutosha tu ambazo bado huduma zitakwenda kwa urahisi na wananchi pamoja na wafanyabiashara waweze kufanya biashara katika mazingira ambayo yako katika kiwango kilicho bora zaidi ukilinganisha na kile ambacho tulikotoka.
Hayo ndiyo uliyoyasikia kutoka kwa wataalamu wetu hao, akiwemo na mkurugenzi. Wajasiriamali wadogo wadogo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anawajali sana. Sasa kazi ni kwenu, mjiandae kupokea mabadiliko katika masoko haya ya kisasa. Mwezi wa 3 soko hili la Mwanakwerekwe hapa mjini Unguja litafunguliwa rasmi na kumalizika. Kwa hiyo mimi nachokwambia tu kwamba mambo ni moto moto. Zanzibar inabadilika. Kama hujaja Zanzibar, wewe unaniangalia huko nje ya Zanzibar, hebu njoo basi bwana. Sio Zanzibar ile uliokuja wakati ule. Mambo yanabadilika.